Moja kati ya big stories zilizo trendi zaidi ndani ya siku ya leo ni kuhusiana na Wasafi kiujumla pamoja na baadhi ya wasanii akiwemo Diamond Platnumz, baadhi ya watu wengine pia kutokea katika sehemu mbalimbali na department za media ya Wasafi. Hapa nazungumzia swala zima la Queen Darleen kuweza kuongelea siri nzito pamoja na mambo mengi ambayo yamejificha ndani ya Wasafi. Wengi wamekuwa wakiona ukimya tu wa Queen Darleen na wengine kumfuata DM na kwenda kucomment kwamba ni kwa nini Queen Darleen watu wamemisi ladha za muziki wake alafu bado yuko kimya. Na of course ni talented woman, ni mwanamke ambaye anajua kuimba vizuri mno na ana mashabiki zake ambao wamejitolea na kukubali kuweza kusikiliza pamoja na kusupport kazi zake. So inakuwaje anapokuwa kimya? Sasa Darleen ameweza kuzungumza vitu vingi na kuelezea amekuwa akipitia changamoto, sometimes amekuwa haelewi na kuhisi kama design kama anarogwa hivi, na yote hii ni kutokana na mifumo mbalimbali ya kazi ambayo amekuwa akifanya. Lakini hata hivyo pia ameelezea namna ambavyo amekuwa akijihisi wa tofauti kabisa na hapo mwanzoni. So haya ni mambo ambayo yamekuwa ni makubwa na yamekuwa yakijadiliwa kwa upana zaidi huko kwenye mitandao ya kijamii. Queen Darleen pia amemgusia kaka yake Diamond Platnumz ambapo anasema mara kadhaa anapokuwa na shida Diamond Platnumz ni swala la kawaida kuweza kumsaidia dada yake. Lakini hata hivyo pia mambo ambayo yametokea na mambo ambayo yanazidi kumkuta Darleen, amesema kwamba anakaa sawa, lakini pia atahakikisha kwamba soon ataanza kufanya mazingira yake ya kimaisha mengine. Ikumbuke kwamba Queen Darleen anajihusisha na biashara zake nyinginezo. Hivyo ni vitu ambavyo vinawafanya wasanii sasa hivi wana sustain kwenye magame mbalimbali kwa sababu wana vitu nao pia vya kujiongeza pembeni, so as to do money making or money chasing. So hayo ni mambo ambayo yamekuwa yakizungumziwa kwa upana zaidi. Mimi nikukumbushe tu kwamba kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi hapa, hakikisha umekuwa mwanafamilia wetu kwa kuweza kujiunga nasi hapa. Gusa maandishi ya wino mwekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kuweza kulike, kushare pamoja na kucomment chini ya video hii. Nikwambie tu have a good time till the next time. Inatisha ile kinoma noma noma.